TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaingia kwenye mlango wa maswali.
Nilikuwa nataka kuzungumzia.
Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sunnatu bil yamin. Alitufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba sunna ni kuanzia mkono wa kulia. Kwa hiyo atakayekuwa anapenda kuwa anaanza kuuliza ajifunze anakaa mkono wa kulia, ndio sunna. Na haya maneno aliyasema mtume wetu Muhammad. Siku moja alikuwa amekaa mtume msikitini na baadhi ya maswahaba, alafu karibu yake mkono wa kulia pamekaa kijana mdogo sana ambaye bado hajabaligh. Mkono wa kushoto amekaa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye kila mtu anajua ndio kipenzi wa mtume. Akaingia mmoja miongoni mwa maswahaba akaja na maziwa ya maji, maana mtume alikuwa anapenda maziwa sana. Akampa mtume. Mtume akachukua maziwa akapiga bismillah akanywa. Alipomaliza kunywa akataka wapasie na wengine. Kisha akampa huyu ambaye yuko kuliani, ambaye ni mtoto mdogo, huku akimwambia Abu Bakar kwamba as-sunnatu bil yamin, kwamba sunna ni kuanzia wapi? Mkono wa kulia. Maana usema nimekuonea kumpa mdogo kabla yako. Kwa hiyo na kijana wangu waelewe hilo. Naam.
Naam, swali langu nauliza ni kuhusikana na masala ya ujauzito.
Naam. Tia hapo.
Mtu ambaye amemuoa mwanamke ambaye ana ujauzito mdogo, tuchukue kama mwezi mmoja au wiki mbili,
Na anajua kama anao.
na anajua kama anao, akamuoa.
Naam.
Swali naulizia hapo kwanza, swali la kwanza, vipi hukumu ya hiyo ndoa ambayo amemuoa mtu yuko na mimba?
Naam.
Swali la pili, huyu huyu aliyeolewa na hii mimba ambayo ni ndogo, huyu mtoto atakayezaliwa, huyu mtoto anaweza kamrisi yule baba yake kwa kuwa mama yake aliolewa mimba bado ingali ndogo, anaweza kamrisi?
Umeeleweka. Imeeleweka.
Naam.
Majibu ya swali ya kwanza ndio ataleta la pili. Ili swala liko na ikhtilafu kwa maulama. Ili swala liko na ikhtilafu kwa wanazuoni. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ya kwamba ikiwa kwamba mwanamama ana ujauzito lakini anayemuoa ndo mwenye ujauzito wake. Sijui kama hii lugha inaeleweka eh? Mwanamama ana ujauzito wa zina lakini huyu ujauzito ni wa huyo huyo anaye muoa. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema inajuzu. Ile swali lako la kwanza. Kuna baadhi wanasema inajuzu. Baadhi wengine, kundi la pili ambalo ndio mimi nakubaliana nalo, ndio msimamo wangu mimi, wakasema haijuzu hata kama itakuwa ule ujauzito ni wa huyo anayemuoa, haijuzu. Na hasa ikiwa kama ni ujauzito wa mwanamume mwingine kinyume cha huyo, ndo haijuzu kabisa. Sio kama lugha imeeleweka. Kwa sababu Mtume alikataza hicho kitu. Mtume alikataza mwanamke kuolewa yuko na ujauzito. Alikataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo inajulikana kwa malengo ya kwamba mtu asendi kumwagilia shamba, alitumia kinaya maji, akaenda kumwagilia mbegu ambayo hakupanda yeye. Na ndio maana wale wa kauli ya kwanza wakasema siendo wamepanda, wale waliojuzisha walishikia hapo siendo wamepanda. Lakini wa kauli ya pili ambayo tunaunga mkono wakasema sio yeye, kwa sababu kile kitendo alichofanya yeye ni haramu. Kile kitendo ni zina na zina ni haramu. Ndio maana sio yeye, kwa sababu kinachokataa pale ni hukumu, sio maji. Sio kama lugha inaeleweka. Kwenye dini yetu, dini inatazama vyote. Dini inatazamaga hukumu, yani sheria, na inatazama kitendo chenyewe. Ili nieleweke kwenye hili, mtoto wa nje ya ndoa akipimwa damu yake yeye na yule baba ambaye tunasema ni baba yake wa nje, bila shaka kwenye damu itakuwa ni moja ukimpima ADN, si ndio hivyo eh? Lakini kwenye hukumu ya dini, hukumu kwamba ule mtoto sio wa nani, sio wake. Linakuja swali, je, huyu baba anaweza kamuona mtoto wake nje ya ndoa?
Kwa nini hawezi kumuoa na sio wake? Swali linaeleweka. Kwa nini hawezi kumuoa na sio wake? Hawezi kumuoa kwa sababu damu ya ule mtoto ndio ya kwake, ndio maana hawezi kumuoa. Maana kuna vijana wanauzaga maswali, sasa mbona sio wake, kwa nini asimuoe? Sio tena hukumu hapo inatizamwa. Inatizama ni nini? Damu. Ama hilo kwa wale watu wa kwanza ni kwamba yule hata kama wakijuzisha kwamba si maji yake, ndio, lakini maji yake yaliingia katika uslubu gani, katika wakati gani, kihukumu kwenye zina. Kwa hiyo la yajuzu. Na ili lieleweke zaidi, ndiyo hikma ya dini kukataza mwanamke kuolewa baada ya kuwa amefisha mme mpaka akae eda miezi 4 na siku 10. Sio kama inaeleweka eh? Kwa nini? Ili pia miongoni mwa hikma ya eda, kama palibakia hiyo unayosema ndogo hata ya siku 3 kwenye miezi 4 itaonekana imo, na ikishaonekana imo, dini ikapanga kwamba eda ya hamila ni mpaka afanye nini? Azae. Kwa hiyo sio tena miezi 4 na siku 10, mpaka ajifungue, ili akijifungua na akatoharika ndio anaruhusiwa kufanya nini? Kuolewa. Ndio maana haijuzu. Kwa hiyo kauli ya pili inajuzu. Na nadhani jibu linakuwa liko wazi la swali lako la pili. Je, huyu mtoto akija kuzaliwa sasa atarithi? Hawezi kurithi kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, alipatikana katika njia ya zina. Wallahu aalam. Watu waache zina. Zina ni chafu na zina ni deni.